Na mpenzi mtazamaji wa The Unique Facts Media, ni matumaini yangu ya kwamba hujambo na ni mzima wa afya, na mimi pia ni mzima wa afya kama ulivyokuwa wewe, na Mungu ametujalia kwa pamoja sisi sote ni wazima wa afya, na tupo tayari sasa kwa ajili ya kuendeleza kipindi chetu pendwa kabisa cha
SakuaSakua na UFM.
Na mtazamaji, kipindi hiki kama ilivyokuwa kama kawaida, na kukumbusha tu kipindi hiki unakipata siku ya Jumanne jioni, lakini pia panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu unakipata siku ya Alhamisi jioni.
Yeah.
Naam, jina langu naitwa John Aloni Shukuru kutokea The Unique Facts Media, namaanisha UFM. Siko peke yangu kama kawaida hapa studio, nipo na mwenzangu hapa kutokea katika kundi la
The Natural Golden Vocal.
Naam, ndiye tunayekuwa naye katika vipindi vyote hivi vya SakuaSakua, tunakuwa tunasakua sakua naye. Na leo usiondoke, kaa hapo hapo uweze kujua kwamba tunasakua sakua na nini katika siku ya leo. Naam, usisahau pia kulike, kushare na kucomment katika channel yetu ya The Unique Facts Media, namaanisha UFM, ili uwe wa kwanza kupata video zetu zote zinazotoka za vipindi vyote vya SakuaSakua na UFM. Naam, sasa nitumie nafasi hii kuweza kukukaribisha uweze kututambulishia mada, lakini pia ama unaweza ukaita SakuaSakua yetu ya leo inahusiana na nini?
Asante sana. Na kwanza nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi tena katika kipindi cha SakuaSakua na UFM. Leo mada yetu itanihusu mimi, itakuhusu wewe na itahusu msikilizaji na mtazamaji.
Sawa.
Tuna mada nzuri sana, nayo inasema, unatamani niseme?
Naam, karibu.
Nayo inasema usitunze makovu ya mambo uliyopitia, na la pia usitunze makovu ya mwenzako aliyoyapitia. Asante sana, ndio mada yetu ya leo.
Naam. Naam, kama ulivyoweza kusikia mwakilishi huyu kutokea The Natural Golden Vocal akitutambulishia mada yetu ya leo ambayo tunakwenda kuzungumzia, ama unaweza ukaita SakuaSakua yetu ya leo. Utakuwa hujakosea ndugu mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media. Bila kupoteza wakati, twende sasa tukajue ni kwa nini usitunze makovu yako uliyowahi kupitia ama ya mwenzako aliyowahi kupitia. Karibu sasa uweze kutujuza ni kwa nini tusihifadhi.
Asante, asante sana.
Ndio.
Labda mfano yetu itatoka kwenye Biblia. Je, kuna lolote linalohusiana na mambo ya kutokutunza makovu? Na je, ni kwa sababu gani? Basi nitakwenda kusoma katika Biblia kama kawaida tunatumia kitabu Biblia. Sasa kwa ruhusa yako naomba nisome fungu la kwanza.
Asante.
Tutakuwa na mafungu matatu, lakini nitaanza na fungu la kwanza kutoka katika Isaya sura ya 43 fungu la 25. Kwa ruhusa yako naomba nisome, na nitasoma kama ilivyoandikwa.
Karibu na Mungu akutangulie.
Isaya 43 fungu la 25 inasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Ndio. Naam.
Hili ni neno linasema kwamba Bwana anafuta makosa kwa ajili yake mwenyewe. Hapa tunajifunza nini kutoka katika hili fungu? Ni kwamba unapokuwa unaachilia mambo na unasamehe, unayasamehe kwa ajili yako, si kwa ajili ya yule ambaye unamsamehe.
Sawa.
Hivyo hivyo ni mfano wetu, na tunajifunza kwa mfano kupitia neno hili. Na sio hili tu neno peke yake, nitasoma fungu lingine pia linalothibitisha uthibitisho wa kuhusiana na kusamehe. Lakini pia tutatumia principle mojawapo nzuri sana kirahisi, ambayo ni herufi ya kwanza ni S, herufi ya pili ni S, ya tatu ni A.
Asante.
S ya kwanza ni samehe, S ya pili ni sahau, S ya K ya, herufi ya tatu ni K ambayo ni kabisa. Kwa hiyo sahau, samehe kabisa, au samehe, sahau kabisa.
Asante.
Kama utasahau maneno haya matatu, shika SSK, hiyo itakusaidia.
Asante sana. Asante.
Yeah.
Naam, mimi leo naondoka na SSK kwa maana kwamba samehe, sahau kabisa.
Na yeah. Yeah, sahau kabisa.
Inaitwa SSK. Mtazamaji chukua hiyo hapo, mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media, inaitwa SSK, maanake samehe, sahau kabisa.
Yeah. Sahau kabisa.
Hiyo naondoka nayo.
Na asante sana. Na je, ni sisi tu tunatakiwa kusamehe na kusahau?
Asante.
Lakini mfano wetu ni nani anayesahau na anayesamehe na kusahau? Nitakwenda pia kusoma neno moja kutoka kwa Waebrania sura ya 6 mstari wa 11 na wa 12. Tafadhali kwa ruhusa yako naomba nisome.
Asante na karibu sana sana sana.
Asante sana. Mstari wa 11 na wa 12 inasema hivi. Mstari wa 12 peke yake ndio utatusaidia. Wa 11 nitauacha, utasoma kwa muda wako. Mstari wa 12 unasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka.
Tena. Bwana anasamehe na wala hatakumbuka tena. Lakini mwanadamu wa kawaida unatunza makovu, unatunza mambo uliyopitia, unatunza mambo ya mwenzako. Lakini kikubwa ni kwamba ukishasahau, ukishasamehe, sahau kabisa. Na je, umejifunza nini kupitia neno hilo?
Hapo mimi nimeweza kujifunza kwamba kusamehe ni kitu muhimu sana kwa Yeah.
Ya, na ni kwa faida ya wewe unayesamehe, sio yake aliyesamehewa.
Ndio.
Lakini kikawaida mwanadamu anasamehe lakini hasahau. Sasa tutaenda pia kuangalia ni kwa nini tusamehe. Mfano wetu mzuri utatoka katika sura nyingine tena nitakuja kuisoma ambayo ni Mathayo sura ya 6. Tafadhali sema neno kidogo kwa wasikilizaji kuhusiana na kusamehe.
Asante. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media, usisahau kwamba hiki ni kipindi cha SakuaSakua, na hapa tuko tunasakua sakua hapa na mwenzangu kutokea katika kundi ama unaweza kuita familia inayomwimbia Mungu, The Natural Golden Vocal. Bwana, na leo hapa tuko tunaangalia namna gani ya kuweza usitunze makovu uliyowahi kuyapitia ama ya mwenzako aliyokupitia, na hapa tunaangalia nguvu ya msamaha. Kama Mungu anaweza kusamehe, mimi ni nani, wewe ni nani, ama paka usisamehe?
Yeah.
Twende labda tumalizie hivyo vifungu tuweze.
Asante sana, lakini kwa utaratibu mwingine tunaposamehe wenzetu tunaenda katika kipengele gani?
Ndio.
Nitasoma kutoka katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 11 na wa 12, na hapo tutakuwa tumefunga kipindi chetu. Na kwa ruhusa yako naomba nisome sura ya Mathayo 6 mstari wa 11 na wa 12.
Asante, karibu. Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, utupe leo riziki yetu. Ya kwanza, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu.
Ndio.
Usiposamehe huwezi kusamehewa.
Asante.
Taratibu ni hiyo kwamba samehe na usamehe, usamehe na wewe utasamehewa. Lakini pia unapoomba riziki, huwezi kuomba riziki ukapata tu wakati unafunga mafundo mafundo. Bwana anasamehe, wewe na mimi pia tunatakiwa kusamehe na kusahau kabisa.
Asante. Asante. SSK.
SSK.
Naam.
Na kwa Kiingereza ungesemaje rafiki yangu?
Labda utupitishe sasa kwa Kiingereza tunaweza tukaitaje hiyo, kwa sababu lugha tofauti tofauti.
Yeah, basi tutatumia tu hiyo hiyo.
Naam, SS.
Forgive, forget, forever.
Naam. Naam. Asante.
Yeah.
Chukua hiyo pia ndugu mtazamaji, forget, forgive forever.
Forgive, forget and forever. Yeah.
SSK, samehe, sahau kabisa.
Kabisa. Yeah.
Naam.
Yeah.
Asante, hiki kilikuwa ni kipindi cha SakuaSakua na UFM. Ulikuwa nami muda wote, naitwa John Alon Shukuru, kutokea hapa hapa The Unique Facts Media. Niko na mwenzangu hapa kutokea katika kundi
The natural golden vocal.
Naam. Huyu ni anatokea katika familia ambayo inamwimbia Mungu, inamtukuza Mungu kupitia nyimbo. Naam, kufikia mpaka sasa hatuna la ziada, lakini kikubwa usisahau kushare, kulike na kucomment. Comment yako ni muhimu sana, lakini kitu kingine kikubwa usisahau kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kuzipata video zetu ingawa utasubscribe katika channel yetu ya The Unique Facts Media.
Yeah.
Naam.
Kwa pamoja tunasema UFM bila hiana kiganjani mwako tunakufikia.
UFM bila hiana, kiganjani mwako tunakufikia.
Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Bye bye. Asante.